Oktoba ye ye ye, piga hatua ye ye ye, 2020 wo wo wo, tutawezana ye.
Karibu tena mtazamaji wa EATV. Hii ni Uchaguzi Express, kipindi maalum ambacho kinakuletea vipaumbele, sera za wagombea, watatufanyia nini endapo Watanzania watawapa ridhaa pale tarehe 28 mwezi wa 10. Hii leo nipo na mgombea urais kupitia chama cha SAU, Sauti ya Umma, anaitwa Mutamwega Mgaywa, ambaye nipo naye hapa. Huyu anagombea urais na yeye kati ya vyama 15 ambavyo vinatupa karata yake. Mimi ni mwenyeji wako Samson Charles, mchambuzi wako wa siasa. Ungana nami mpaka mwisho wa kipindi hiki. Mheshimiwa Mutamwega, karibu sana.
Asante sana. Asante.
Vipaumbele vya chama hiki kinaitwa SAU ni vipi haswa haswa?
Na vipaumbele cha kwanza ni elimu. Na ni elimu ya ujuzi. Cha pili afya, tunataka afya njema kwa Mtanzania. Cha tatu ni kilimo, na nne viwanda kwa ajili ya ajira.
Okay. Elimu, afya, kilimo pamoja na viwanda, si ndio?
Viwanda kwa ajili ya ajira.
Sawa. Tukianza na elimu, tunaona kwa sasa kuna masuala ya elimu bure kwa mfano yanasemwa hivyo. Chama cha SAU endapo kitapewa ridhaa na Watanzania, kitapigiwa kura na wewe ndio ukawa rais, utakuja kuboresha nini ya sasa?
Ya upande wa afya kwanza, Upande wa elimu.
Kwenye elimu.
Lengo ni kutoa elimu ya ujuzi. Tumepanga la kwanza tuhakikishe kwamba elimu inayotolewa inamwezesha mwanafunzi na mtu kutoka chuo kwenda kuajirika, alafu pia anaweza kujiajiri. Kwa hiyo la kwanza ni kuhakikisha tunamuequip elimu iliyo sahihi bora kwa ajili ya kesho. Na hiyo elimu sisi tumesema tunatoa elimu bure kwa maana kuanzia darasa la kwanza mpaka chuo kikuu, tukiwa na maana kwamba ile elimu atakayoipata ni kwa manufaa ya taifa. Kwa hiyo hatuna sababu ya kumchaji, na pia zile pesa ni za taifa, zinatokana na kodi. Kwa hiyo kuanzia tarehe hiyo hakuna mtu kwenda kuomba mkopo, atakuta mkopo shuleni, chuoni. Kwa hiyo hana sababu ya mkopo tena, na ile pesa akishapewa hawajibiki kulipa, isipokuwa atadaiwa kama hatotumia kwa malengo yaliyokusudiwa.
Okay. Labda wengine huwa wanauliza vyanzo vya hizo fedha vitakuwa ni nini ya sasa? Ni fedha nyingi sana Mheshimiwa Mutamwega.
Ni kweli tumejipanga kwamba tutahakikisha kwamba vyuo vyetu vya ndani vinatafuta wanachuo wengine kukompensate zile gharama. Kwa hiyo wanachuo kutoka nje ya nchi watakuja kusoma. La kwanza. La pili, bajeti yetu inapanda juu kutoka trilioni 30 na kitu kwenda trilioni 70. Kwa hiyo utakapopandisha bajeti ya taifa, maana yake tutapeleka pesa nyingi sana kwenye elimu, na elimu ndo mama wa kila kitu. Ukipata elimu nzuri utalima kilimo bora, hutaibiwa mazao yako. Kwa hiyo ndo lengo la kwanza elimu, kwa sababu elimu hii ya mikopo tumeikopi kutoka nje. Mimi kama ninavyokumbuka, mpaka hata siku ile ambayo nimechaguliwa kwenda chuo nililetwa mpaka ile walikuwa wanaita warrant ya kupanda treni wakati huo bure, na chuoni nikakuta bure, nikasoma bure, mpaka hata unaona wote wamesoma nje ya nchi bure kwa hela ya serikali.
Okay.
Lakini leo hii hatuna exposure. Watoto wetu wakimaliza shule ya msingi hapa hapa, shule ya sekondari hapa hapa, anakwenda na chuo nacho anasomea ndani ya wilaya hiyo hiyo au mkoa huo huo. Kwa hiyo hapati exposure kama wenzetu walivyopata. Hata ukimwona Mwalimu Nyerere alikwenda kusoma Uingereza, kule ndo akagundua uwezo wake na wazungu, akajikuta naomba uhuru kule kule, akamwambia jamani, kumbe hata uhuru inawezekana, hawa watu tunakaa nao. Kwa hiyo unapata exposure ya kukaa na watu kwa ajili ya taifa lako.
Kwa hiyo kwenye elimu watu wajiandae, endapo watakupa ridhaa ukawa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, itakuwa ni ya bure kutoka shule ya msingi mpaka chuo kikuu, na kwamba watakaosoma elimu ya juu mkopo wataukuta huko huko, hakutakuwa na haja ya kuomba, si ndio hivyo eh?
Hakuna haja ya kuomba mkopo, utakuta kule.
Okay.
Na pia kwa kuongezea ni kwamba shule za msingi zote tutahakikisha sasa wanapata chakula mashuleni kama ilivyokuwa zamani.
Bure.
Na watakipataje? Tayari kila shule ya msingi lazima iwe na eneo lake. Hizi shule karibu zote ziko vijijini. Kwa hiyo kazi yao ni kuwa na eneo la kulima, watoto wafundishwe elimu ya kujitegemea. Shule za sekondari zote tunataka ziwe boarding kama zamani, na watatengewa maeneo heka zao 5 mpaka 10. Kwa hiyo kila kata itatenga eneo kwa ajili ya shule, watalima chakula cha kujilisha. Kwa hiyo serikali itakuwa inatoa tu mambo mengine.
Na hii inasaidia wanafunzi kupata elimu wote kwa pamoja, alafu inaondoa mimba za utotoni ambazo leo hii ni tatizo na ni janga. Alafu watoto wasomi kwa uhakika wanapata vishawishi. Kwa hiyo hii boarding itawasaidia, na hii itasaidia pia kumtoa mwanafunzi kutoka Mwanza kwenda Arusha, kutoka Arusha kwenda Mtwara, ili apate kuelewa nchi yake sehemu nyingine ya taifa.
Oktoba tutawezana, Oktoba tutawezana, Oktoba tutawezana.
Twende katika kipaumbele kingine cha kilimo. Kilimo, Mheshimiwa Mutamwega, kinaajiri zaidi ya asilimia 60 ya Tanzania, tunaambiwa mpaka 75 huko. Endapo wananchi watakipa ridhaa chama cha SAU, na wewe ukawa ndo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwenye kilimo mtafanya nini serikali ya SAU?
Serikali ya SAU kwenye kilimo tunatoa matrekta. Kilimo cha mkono ni bye bye. Na ndio maana kama unakumbuka tulikwenda kuzindua shamba, sisi tumezindulia shamba kampeni zetu. Na tulizindua, haikuwa kampeni ile, tulizindua sera kwamba tunaboresha kilimo. Bila kilimo hakuna raw material na hakuna kiwanda. Kwa hiyo ukiona pamba ndo inakwenda kiwandani inatengeneza nguo. Kwa hiyo lengo kuu kwenye kilimo tunataka kuhakikisha kwamba hawa wakulima tutawaita nao ni wajasiriamali. Kwa kila mjasiriamali tumepanga kuanzisha benki ya wajasiriamali ambapo tutatoa milioni 1 kwa kila Mtanzania. Hawa wajasiriamali wako makundi mengi. Kuna mama ntilie, baba ntilie, machinga, wakulima wadogo wadogo, wavuvi, wafugaji. Kwa hiyo wote watakuwa package. Wanapata package ya milioni 1, anaipata bila riba wala dhamana, ambayo itasaidia kuinua kile kilimo. Hiyo moja. Pili, atatumia kilimo cha trekta. Yale matrekta ni yale ambayo yanaweza kulima, kupalilia na kumwagilia. Kwa hiyo hatutegemei tena
Yatatolewa bure matrekta.
Matrekta yatatolewa kila kijiji na bajeti yake haizidi hata 1 trillion, kwa sababu trekta moja ukienda China linasimama la horsepower 30 linasimama kiasi cha shilingi milioni 20 mpaka 30.
Okay.
Milioni 20 mpaka liko hapa. Sasa milioni 20 ukipiga vijiji 18,000, unaongelea kama vijiji 18,000.
Ndio.
Tukianza na vijiji vya kuanzia milioni 20. Tukasema tuanze na vijiji 10,000, tunaongelea trilioni 2. Sasa trilioni 2 ni chache sana ukiangalia bajeti ya trilioni 33, alafu ukiangalia kwamba sasa sisi tunakwenda ukiwa equip hawa tayari utaongeza pato la taifa. Kwa hiyo tutakwenda mpaka trilioni 70 kwa mwaka. Kwa hiyo tukitoa kila mwaka matrekta kwa vijiji 10,000.
Okay.
Na mwaka unaofuata vijiji 10,000. Alafu hizi pesa wao wakishazalisha ndo watalipa, kwa sababu ukilimiwa shamba moja kwa moja utalipa baada ya kulimiwa. Kwa hiyo hii pesa itarudi baada ya mwaka, tunaweka pesa yote itakuwa imerudi ya trekta, tunaongeza tena wengine na wengine.
Okay.
Alafu pia kwa mfano kama uko Dar es Salaam, tumepanga sera ya ardhi, tutahakikisha mtu yote Mtanzania yote ana haki ya kumiliki kipande kimoja cha hekta moja ya ardhi, hata kama uko Dar es Salaam kwenu ni Musoma, mimi natoka Musoma, kwa maana natoka Kibara, jimbo la Mwibara, wilaya ya Bunda, mkoa wa Mara. Kwa mimi nitatuma pesa yangu ya kulimiwa eka yangu moja ambayo nitakuwa nimekabidhiwa kama kipande cha ardhi yangu kwenye Tanzania yangu ambacho hakitalipiwa kodi. Sisi tumefuta kodi ya viwanja.
Okay.
Kodi ya viwanja. Kiwanja ni mali yako kutoka ardhi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukiwa na eneo lako heka moja ni bure. Ukipata heka ya pili ya tatu, hiyo ndio utalipa kodi, ni ya ziada. Lakini kiwanja kimoja pia ni bure, hutalipa kodi.
Bure.
Kwa hiyo maana yake unaweza kutuma pesa yako ukalimiwa heka moja, ukilima mpunga unaweza kuletewa magunia 20 30, ambayo ndani ya miezi mitatu tayari utakula chakula chako, hutanunua na utabakiza asilimia karibu utabakiza labda magunia 10 mengine au matano katika magunia 15 utauza na unaweza uka export kwa kuungana umoja.
Sawa sawa.
Oktoba tutawezana, Oktoba tutawezana, Oktoba tutawezana, Oktoba tutawezana.
Yeah.
Katika sekta ya afya ambayo vivyo ni kipaumbele chenu na ni moja kati ya eneo ambalo wananchi pia huwa wanalikodolea macho, serikali ya SAU kama itapewa ridhaa itafanya nini na rais wake kama atateuliwa na kuapishwa Mheshimiwa Mutamwega Mgaywa?
Ya sekta ya afya tumepanga jambo moja.
Hakuna kulipa, na utakuta dirisha limeandikwa lipa hapa. Hakuna.
Afya bure.
Afya ni bure. Kwa nini?
Okay.
Kwa sababu ni afya ni kitu muhimu sana kwa binadamu. Na Watanzania wengi hawana uwezo wa kulipa. Na tutakachokifanya sisi, Tanzania imejaliwa kuwa na miti mingi sana. Na hata unaona dawa zote zinatoka na miti shamba. Kwa hiyo wanachukua ile miti wanakwenda kutengeneza dawa malaria, wanakwenda kutengeneza. Kwa badala yake sisi tutafungua viwanda ambavyo sasa vile viwanda vitatoa ruzuku kwa serikali na serikali itatoa bima ya afya kwa kila Mtanzania. Na pia tutahakikisha kwamba mashirika, kama umeajiriwa shirika fulani itakukatia bima ya afya. Kama umeajiriwa na shule itakukatia bima ya afya. Kama umeajiriwa na mtu atakukatia kwa wafanyikazi. Wakulima pia kuna taasisi zao, na wale wengine wote watapewa bima. Kwa kila Mtanzania atatibiwa bure kwa kupitia ile kadi yake. Na ukifika na ile kadi ya bima ya afya utatibiwa bure na dawa utaikuta.
Kwa hakutakuwa na vile vibao vimeandikwa lipa hapa
Hakuna kibao ndani ya hospitali ya serikali kibao serikali ya SAU.
ya SAU. Okay.
Tarehe 28 nikishachaguliwa, hautafika na pesa katika hospitali. Utatibiwa na utahakikisha unapewa pia na huduma za chakula pale pale mpaka utakapopona.
Sawa, katika eneo kubwa la viwanda ambalo serikali ya SAU pia ni kipaumbele endapo itapewa ridhaa na wananchi, hapo kutakuwa kuna jipya gani? Kwa sababu ukijaribu kuangalia sasa hivi wananchi wana mwamko na viwanda.
Ya, tumepanga viwanda. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mimi ndo mwanzilishi wa shule za kata. Nilikuwa mbunge tokea mwaka 95, jimbo la Mwibara, mkoa Mara. Nimekaa pale kwa miaka 10. Mwaka 95 wakati nakamata jimbo hakuwa na shule ya sekondari hata moja.
Ulikuwa kwa chama gani wakumbushe?
Nilikuwa kwa chama cha NCCR Mageuzi. Baadaye nikaingia tena miaka 5 kwa TLP. Baadaye 2010 niligombea urais. Kura hazikutosha. Sasa safari hii ni mara ya pili nagombea, naomba Mungu zitoshe. Kwa hiyo akinijalia zikatosha, nasema hivi, naanza viwanda. Kila kata tunaita viwanda vya kata. Mimi ndo mwanzilishi wa shule za kata.
Okay.
Nimezijenga zote mwaka 97 kwenda 99.
Okay.
Kata zangu zote zilikuwa na shule. Na katika malengo yangu nikajenga pia shule za, I mean, hospitali za kata. Na sasa ninaenda viwanda vya kata. Kila kata kitakuwa na kiwanda, kiwanda kimoja kina uwezo wa kuajiri watu 1000. Na viwanda hivi vinaenda kwa muktadha wa wanazalisha nini. Kama unazalisha pamba, sisi tutakuja kukaa tuangalie aina ya kiwanda. Nimeshafanya research. Nimetembelea nchi zaidi ya 5 kwa ajili ya viwanda. Nimekwenda China, Mungu amenijalia nimeenda zaidi ya mara 15 nchini China. Na nimetembelea majimbo zaidi ya 20 kwa ajili ya utafiti wa viwanda. Na tayari hapa unapoona kwenye sera yetu nina fursa za viwanda. Nina vitabu ambavyo tayari nimeshaandaa, na vitabu zaidi ya 50.
Okay.
Hiki ni kitabu cha ajira kwa ajili ya, hiki ni kwa ajili ya wajasiriamali ambacho kitawafundisha namna ya kufanya biashara bila kupata hasara. Alafu kuna kitabu cha kilimo. Kuna kitabu kwa ajili ya kilimo. Hiki ni fursa za kutajirika kupitia kilimo cha kisasa.
Okay.
Ambapo sasa utauza kwenye viwanda vyetu. Kwa hiyo tutaangalia wewe unazalisha nini? Pamba. Kwa mfano pamba. Mkulima analipwa shilingi 800. Lakini pamba kilo moja inazalisha mashati zaidi ya 10. Shati moja ni shilingi 20,000. 20,000 mara 10 ni shilingi 200,000. Lakini huyo mkulima unamlipa shilingi 800. Kitu ambacho sio sawa. Kwa sababu hata nilivyokwenda Umoja wa Mataifa mimi. Bahati njema miaka ile ya nyuma nilibahatika kwenda Umoja wa Mataifa nikiwa mbunge, nilikwenda kutafuta masoko, nimeenda Benki ya Dunia, nimeenda Shirika la Fedha. Wanakuambia raw material yako unatakiwa ulipwe 30% ya final product. Yaani kama pamba unapata 100,000 kwenye hizo nguo, basi mkulima apewe angalau 30% kama ile ndo raw material imetengeneza. Kama ni dhahabu pia ulipwe. Ndio maana kuna vitu vingi havikukaa sawa. Namshukuru Mheshimiwa Magufuli amejitahidi kwa kiwango chake kuviweka sawa, lakini mimi naweka sawa zaidi. Na ndio maana wengi wanashangaa kwa nini unagombea kama Mheshimiwa Magufuli ameweka sawa. Hapana, tunapishana. Huyu ataweza 10, wewe unaweza kuweza 12. Ndio maana hata wakati ule kama unakumbuka wengi walisema wale marais waliopita waongezewe muda, lakini sasa tumempata Magufuli amefanya vizuri zaidi na amevusha nchi, imeenda uchumi wa kati. Sasa mimi naipeleka uchumi wa kwanza wa dunia. Naweza kupa mfano. Siku moja nilikuwa Uingereza. Tumekaa hoteli moja, wakaja Waarabu, tukaambiwa hoteli yote tuhame kwa sababu kuna Waarabu wana mafuta na wamelipa gharama mara mbili. Mimi niliwaambia siwezi kuhama.
Sasa na mimi nimelipa, akasema wameniomba mpaka wakanikompensate, wakanipa gharama mara tatu na wakanipeleka hoteli ya zaidi, kwa sababu wamekuja Waarabu wana pesa. Na sisi tunataka ukienda Uingereza uonekane una hadhi. Ukienda ubalozi wa Uingereza wakupe mara moja visa, kwa sababu unatoka taifa tajiri. Sio wewe nchi tajiri ina dhahabu, ina pamba, ina kila kitu. Mimi nimekaa Uingereza pale, nimekaa Marekani. Huwezi ukalinganisha na Tanzania. Wao kila kitu kimekwisha, wamebaki na majengo marefu, hawana kitu. Lakini sisi bado tuna hazina, tuna wanyama, maliasili, ambapo tunataka kwenda kwenye maliasili, utalii, twende kuanzia milioni 5 mpaka 10. Ndio maana hata ndege sisi tumesema tunaongeza, sio ndege hizi tu. Sababu kabla ya Magufuli, Mheshimiwa Magufuli, tulikuwa na ndege 7.
Okay.
Lakini zote zikaisha. Mheshimiwa Magufuli karudisha mpaka 11. Sisi tunakwenda ndege 30 na mpaka ndege ya ghorofa itakuja hapa kwa ajili ya kubeba watalii. Na lengo ni kupata watalii 5,000 mpaka 10,000. Nani milioni 5 kwenda milioni 10. Sasa hivi tuna watalii milioni 2 tuna kitu. Tunazidiwa na nchi hata jirani ambayo haina vyanzo vizuri vya utalii.
Oktoba tutawezana. Oktoba tutawezana. Oktoba tutawezana. Oktoba tutawezana.
Mtazamaji, huyu ni Mutamwega Mgaywa ambaye ni mgombea urais kupitia chama kinaitwa SAU. Ameshakutajia vipaumbele vyake. Kazi ni kwako bwana kusikiliza sera za wagombea. Haya ndio ambayo wao wanasema watayafanya endapo wataingia kwenye madaraka kama utawapigia kura. Tatizo la ajira kwa vijana, Mheshimiwa Mutamwega, ni swala ambalo utaliangazia vipi? Vijana wanatafuta ajira kwa udi na uvumba Tanzania.
Hautasikia Mtanzania yeyote. Mimi kama sipendi kusema kwa sababu ni kwamba nimekaa nje, hapana. Kwenda nje kunatupa mifano. Nilivyokuwa Uingereza, mimi nilikuwa mchapakazi mzuri sana. Nikajipatia sifa nzuri sana pale. Nilikuwa nakaa Reading. Nilikuwa naenda kufanya kazi Manchester, naenda Liverpool, napigiwa simu. Kutokana na uchapaji kazi wangu mzuri napigiwa simu. Kwa sababu kule ajira ni za masaa. Kwa hiyo unapigiwa, jamani, leo hapa kuna kazi. Na ukifanya kazi nzuri unapigiwa. Kwa hiyo tunataka Mtanzania ajira zijae kiasi kwamba Mtanzania asiye mtafuta kazi, bali wenye kazi ndio watafute wafanya kazi. Kwa nini? Ukishakuwa na viwanda, na ndio maana mpaka leo hata awamu hii ya 5 imepata shida sana kujenga viwanda. Kwa sababu viwanda ukijenga ndo mwarobaini wa ajira. Ajira haiwezi kutoka, hakuna serikali inaweza kuajiri watu wote. Sana sana ni walimu, unesi na polisi na kazi nyingi. Lakini kiwanda kimoja, kwa mfano viwanda vya kati peke yake tunakata zaidi ya 3800, na kiwanda hivi tunavipatia pesa ambayo tunatarajia kuwapa zaidi ya bilioni 1 kila kiwanda. Kata 3800 ukitoa bilioni 1 kwa kila kata, unaongelea habari ya viwanda trilioni 8 point, trilioni 3.8. Trilioni 3 ni nusu hata ya bajeti iliyojenga train. Kwa hiyo tutakuwa na viwanda 3800 ambavyo kila kiwanda kitaajiri watu 1000. Kwa hiyo tuna uhakika watu 3800 watapata ajira ndani ya miaka 3. Lengo ni kufikisha ndani ya miaka 5 tupate ajira ya watu milioni 10.
Wakati tunazungumzia haya matrilioni, mifumo ya kodi ya serikali ya SAU kama itapewa ridhaa itakuwaje?
Kodi itakuwa rafiki. Shida iliyopo sasa hivi kodi inakuwa kubwa. Ni kodi ya kufidia. Unakuta kwa mfano ukiagiza kitu kodi inakuwa mara 2 3. Na sisi tutakachofanya, ukizalisha nguo ya pamba hapa, hiyo nguo itakuwa bei chini kuliko nguo inatoka China. Kwa mfano sasa hivi China ukinunua shati inasimama shilingi 5,000. Ukienda Kariakoo hapa utainunua 20,000 kutoka na kodi. Lakini sisi kodi kama kinazalishwa nchini ndio itapigwa kodi kubwa kuzuia watu wasilete nje na kuharibu soko la ndani. Kwa hiyo kwa vitu vya nje kama hatukizalishi, kodi tunakwenda ni 10% kwa kitu ambacho hatukizalishi, 10% VAT inapungua. Na 10% tena tutaongeza, tunaita kutakuwa na import tax ya 10%, alafu tutakuwa na sales tax ya 10% na kodi nyingine ya VAT. Kwa hiyo inategemeana kama tunakizalisha hapa tunaongeza kodi, kama hatuzalishi tunapungua. Kwa hiyo kodi inaweza kusimama 20% tu, lakini sasa hivi inasimama 50% mpaka 100.
Sawa. Kwa ujumla ndani ya siku 100 endapo wananchi watakuchagua, kuna kuwaga na siku 100 za rais. Wewe ndani ya siku 100 utakuwa umeshafanya nini, Mheshimiwa Mutamwega Mgaywa?
Mimi Nimepanga kuunda baraza dogo kuliko mabaraza yote. Mheshimiwa Rais wa kwanza, baba wa taifa Mwalimu Nyerere, baraza lake la mawaziri walikuwa mawaziri 11. Mimi naunda baraza la mawaziri 12 tu. Hakuna cha naibu waziri wala mawaziri 12. Katika hao mawaziri 12 watasaidiwa na makatibu wakuu watatu watatu ambao ni watendaji, baada ya kuwa na nyadhifa ambazo ni za kisiasa. Kwa katika hao 12, cha kwanza ni kila wizara. Labda nikutajie wizara zangu kwa haraka haraka. Nina wizara ya fedha, viwanda na biashara. Namba moja, wajibu wake wa kwanza ni kuhakikisha wanatoa milioni 1 kwa kila mjasiriamali, awe mkulima, mfugaji. Kwa hiyo wataanza na huo mchakato kwa kuwawezesha Watanzania. Na wizara nyingine tuna wizara ya elimu, teknolojia na utamaduni. Elimu bure.
Okay.
Katika mambo nitakayoanza nayo. Na bajeti haina shida. Tanzania ni nchi tajiri, hata Mheshimiwa Rais wetu anakuambia. Kwa sababu alivyoingia yeye keshaingia, anaiona hazina.
Sawa sawa.
Na mimi naiona kwa sababu nimefanya research. Najua madini yako wapi, mengine tumeyaficha. Rais Nyerere wakati huo aliweka, mpaka wakati mwingine alikuwa anaweka kambi ya jeshi kuhakikisha kwamba wasichukue hazina ya Tanzania. Kwa hiyo mimi najua ilipo na utajiri ulipo. Mafuta tunayo, gesi tunayo, madini tunayo, wanyama tunao. Kwa hiyo nitahakikisha kwamba kwenye Wizara ya Ulinzi na Usalama kuna jeshi la kujenga taifa, litajenga nyumba za wananchi.
Okay.
Tunaanza kuwajengea wananchi kupitia pato la taifa. Kwa mwananchi anajengewa nyumba, atakwenda nyumba self container. Kiwanja unapewa bure, shamba, halafu na kujengewa nyumba. Nyumba unajengewa nyumba.
Okay.
Manzese yote unaiona itakaa kama Masaki. Manzese huko Tandale, wataishi na wao, wataenjoy, wataiona dunia nyingine.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tuna jambo lingine, naomba niongelee wizara zangu kama nilivyokuambia. Kuna wizara ya elimu, teknolojia na utamaduni ya pili, kuna wizara ya ardhi, ujenzi na makazi ya tatu, kuna wizara ya ulinzi, usalama na ujenzi wa taifa kwa ajili ya kujenga majumba, sababu hatutegemei vita, sisi ni nchi ya amani, upendo, ya haina, hatutarajii vita. Vikija, kipigo unachokitoa kama amiri jeshi bora kile cha Amini. Niko vizuri. Ya kingine ni wizara ya kilimo, ufugaji na maji. Na maji, sera yetu inasema maji ni bure.
Okay.
Maji ni Hakuna.
hakuna kulipa bili. Okay.
Kwa wananchi watumiaji wa kawaida. Watakaolipa ni wafanyabiashara pamoja. Sasa tunakwenda kukusanya kodi kutoka kwa umwagiliaji.
Okay.
Tunaanzisha sera ya kumwagilia. Kwa hiyo haya maji tutakusanya kwa ajili ya kwenda kufanya kumwagilia.
Okay. Sasa.
Kwa hiyo itakompensate zile gharama. Kwa maji yako ya kunywa, kufuria, maji ya kawaida unapewa package. Ukizidisha ndo nani? Hata umeme tunapunguza rate. Sasa hivi gharama ya umeme ni kubwa. Tunamshukuru Mheshimiwa Magufuli kwa kuanzisha mradi wa Nyerere. Na ule ukianza hata wananchi wataanza kupikia kwa kutumia gesi. Tuna gesi, kwa hiyo tunatoa majiko kulinda mazingira, tutatoa majiko maalum. Tayari nimesha design. Najua mimi ni mhandisi. Ni mhandisi.
Yeah,
nimesoma, ni engineer. Na walimu wangu karibu wote walikuwa ni Warusi.
Sawa.
Nimesha design jiko ambalo tutatumia gesi, umeme pamoja na makaa ya mawe. Kwa hiyo tutawapa Watanzania wote ili tuachane na kukata miti, miti isaidie kuleta mvua.
Oktoba tutawezana. Oktoba tutawezana. Oktoba tutawezana. Oktoba tutawezana.
Mheshimiwa Mutamwega, najua kuna mengi sana ambayo Watanzania watakuja kuyaona huko majukwani ambapo utakuwa unatembea. Mimi niseme tu nikutakie kila la heri na nikutakie tu bahati njema kwenye kampeni zako. Asante sana kwa kuja kwenye Uchaguzi Express hapa na kumwaga sera zako. Muda ukiwa umetuishia. Nakushukuru sana.
Ya, kwa kweli nakushukuru, niko pamoja na naomba Watanzania wenzangu munipe kura kama mlivyoniona, nitachapa kazi.
Asante sana.
Asante.
Ni Mheshimiwa Mutamwega Mgaywa, huyu anagombea urais kupitia chama kinaitwa SAU, Sauti ya Umma. Mimi ni Samson Charles, mwenyeji wako katika siasa. Endelea kutazama EATV.
Oktoba tutawezana. Oktoba tutawezana. Oktoba tutawezana. Oktoba tutawezana.
Uchaguzi mwaka 2020.